Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story,
Dada wa stori zake mjini, hajawahi kupitwa na jambo lolote.
mama isipitwe. Na hapa naona ameweza bwana kumvaa Zari Boss Lady. Naona toka Zari Boss Lady amempata huyo jamaa yake.
Yep.
Karima Story amekuwa ni mtu fulani ambaye anamtania sana huyu jamaa yake bwana.
Kwamba
Nakumbukaga kipindi kile ndo alikuwaga muita sijui Tiwi Bae mweusi sijui kama ananawa oili, anajipaka grease.
mara mweusi si nini, anaoga oili sijui anajipaka grisi vitu kama hivyo, lakini watu wakaanza kumwambia Karima Story, wa kwako yuko wapi? Unatakiwa unawewe wa kwako tumuone.
Alafu akamaliza akasema eti hivi, mbona Zari akimposti huyu jamaa aga ni mweusi akipigana picha anakuwa mweupe? Watu wakasema eti reflection of light. Kwa hiyo Zari anakuwa na reflect light inaenda kwa kwamba mwangu ukimpiga Zari una reflect alafu unaenda kwa mshikaji.
Kwa mshikaji unasambaa kwa mshikaji, unaenda kwa mshikaji. Sasa mtu mweusi ana mwangu kishamfikia kwake soga ana kazi ya kushalabu, yani joto halionekani, hakuna cha kushalabu, ya hakuna cha mwanga kuonekana, linafyonzwa, inabaki vile vile kama alivyo mweusi. Lakini hapo si mataa endayo mataa tatu
Wakati kwamba kitu cheusi aga kinatunza sana joto.
kinachukua joto, yani kina absorb vile, badala ya kuaksi kina shalabu yenyewe kinaingiza ndani, si ndio Kiswahili cha kuabsorb, absorption zile, si unajua wataalamu wa Kizungu na Kiswahili sisi tunajua mambo mengi ndugu yangu.
Kusharabu ndo kufanyaje? Hapo umenidanganya. Kusharabu ndo ile.
Kushalabu na kuaksi ndio yani reflection ni absorption. Unajua umeshanipata? Sisi unajua sisi ambao tumesoma Kiswahili tunajua kwa ndani zaidi, ndugu yangu.
Okay. Sasa baada ya bwana leo naona hapa Karima Story kamposti huyu Dark Stallion, na hii picha alikuwa ameiposti Zari Boss Lady. Alafu Zari akaandika kwamba Bae is so damn fine. Anasema it's the darkness for me. Akaweka macho, akaweka kimoja fulani kama cha kuziba macho hivi, aibu, na kusema kwamba the Dark Stallion.
Aibu.
Na baada ya kuandika hivyo, Karima Story akaja akaandika kwamba Dark Stallion anapostiwa kila siku. Yaani siku hizi bwana. Kwani bae wake ni wa nchi gani? Au ni Mganda mwenzie? Vipi Zari the Boss Lady, utamzalia huyo? Kwamba vipi Zari the Boss Lady utamzalia?
Utamzalia eh? Kwa ni wa nchi gani?
Alafu huyo ni wa nchi gani?
Kwa nchi wameshatafuta, wameshamkosa ni wa nchi gani, na wanateseka sana.
Yaani maana yake hata ameshatafuta.
Inaonekana hawa Mbeya kitu kama taifa haijakamilika vizuri, yani huwa wafurahi kabisa, yani hawana amani moyoni. Sasa ni wa wapi sasa? Tuita taarifa tunaelezea ni wa nchi gani? Ye atakuja ajulikane mbele ya safari endapo wakifikia hatua ya kufunga ndoa. So unajua lazima kidogo tunajua ukweli kwamba Instagram inaweza kawa hana kabisa.
Au jamaa hana account. Unajua sio kila mtu mwenye pesa zake ana account Instagram.
Tena wengi ukiangalia wafanyabiashara wale wakubwa wale na mambo ya akaunti ya hamna kabisa.
Kuna wafanyabiashara vini, fanya biashara mabini.
Kwa mfano kama yule mzee yule nani yule bilionea yule mwenye mali ma Tanzanite nani yule Masai yule.
Na yule Laser
Sina hata simu kubwa, natumiaga tu akasimu kadogo. Ndo ana B, yani ana B ma B Asivya ameshafungua shule sasa hivi.
anapata mabii. Akija kulipuka asema ametulia tulia.
Niona juzi kati waliweza kuposti hapo amefungua shule yake pale nini, na wakasema shule kali makini sana.
Kali.
Kwa hiyo sasa hivi akija kufungua tena tukio jingine nakuta hata na kilo hata anakuja na kilo hata 50 za Tanzanite. Ana kasimu kadogo, lakini sisi ambao hatuna pesa ndo wa kwanza kutafuta ma iPhone ma nini, yani simu zote toleo la kwanza lile unaona inapotoka tu milioni ngapi? Milioni 3. Nitafuta hela hapa na ninunue simu. Ninunue simu.
Watu wana mabii.
Kwa unakuta hapo hamna kabisa.
Hawanunui hizo simu.
Unakuta hata mzee huyu mpenzi wa Zari mpya ni mtu fulani ambaye ana pesa zake.
Unamuita mzee.
Mshikaji jamaa au jamaa mlumenda ni blaza.
Okay.
Sasa wewe mzee, siku hizi unajua vijana tunaitana wewe mzee, niambie ni mzee baba. Wewe mzee baba sasa mpenzi wa Zari. Unakuta ni hana account kabisa, lakini ana mchongo wake ambao inamuingizia kipunga kingi, lakini mambo ya Instagram nini hayupo kabisa.
Okay. Ni huyu hapa anasema kwamba akaunti yake imepatikana huko, anaitwa Frederick. Uongo, hii sio akaunti yake. Kwa sababu kwamba achana naye, tuko busy na Kajala. Kwa sababu kwamba Karima Story umezidi mbea. Kwamba umezidi umbea, atamzalia tena. Unauliza swala zima la kumzalia.
Anauliza swala la kuzaa.
Lakini Zari the Boss Lady alisema kwamba yeye watoto bado.
Yani anahitaji namba ya watoto iongezeke. Kwa hiyo tushangaa pia akamzalia, sio ajabu kwa sababu huyo ni mwanaume.
Na Zari pia anahitaji kuzaa na wana kuchikwichi vitu kama hivyo.
Na wana kuchikuchi.
Huenda Zari pia atumia hata uzazi wa mpango. Kwa hiyo fresh tu anazaa, maisha yanaendelea.
Huyu ni kwamba huyu anamfaa kabisa Zari, kwa sababu kwamba huwa anawalipa kumposti au vipi? Kwa sababu kwamba huyu atakuwa ni Mgana jamani. Huyu anasema kwamba huyu ni Mkenya huyu.
Watu wanabishana. Hivi akishajua uraia wake jamaa inakuwaje? Yaani wanachokitaka ni nini?
Wanaanza kufuatilia kwenye nchi ile labda nani star wanampata.
Familia yake. Ni nani?
Wakishampata, hii hapa ndo akaunti yake. Wanaanza sasa kufuatilia, kumchimbua.
Kwa kiundani ili wajue kwamba wajue wamchambe vizuri kwamba mtu mwenyewe hana hata hela.
Alikuwaga na nani? Familia yake ikoje? Kuna mtoto yoyote ambaye amepostiwa kwenye akaunti yake?
Okay. Sawa sawa, kwamba au yule kama alishakuwa na mke, sema huyu mke mwenyewe ni mzuri, unamwacha mwanamke mzuri unakuja kwa Zari. Oh, nini nini?
Watamchamba.
Yeah, see, of course watu baki hivyo watu wafahamiki. Unajua sometimes Zari pia anaweza kawa amepata mwanaume ambaye sio wa mitandao. Yaani ni mtu ambaye hana hata account ya Instagram, hana hataki kuongelea mambo ya mitandaoni, vitu kama vile, ni mtu ambaye yupo kimya. Kwa hiyo watu kama hivyo, wewe kama usha kudate na watu wa mitandao, ukaona madhara ya mitandaoni haya, unaamua utafute mwanaume mwingine ambao mtandaoni hayupo au mwanamke.
Huyu hapa anasema kwamba mali kutoka Ghana hiyo, kwa sababu kwamba Dark Stallion, kwa sababu kwamba saa hizi tuko busy na Kajala jamani, kwa sababu kwamba tushampata tukamfollow kabisa, kwa sababu kwamba Ghana alikuwa bwana wangu jamani. Eti huyu ni official Zuleka. Zuleka katoto kama Harmonize.
Atakuwa ndo kenyewe watu wanatembea na upepo au naye kafungua akaunti yake.
Mashabiki. Kumeingia saa kwamba zawadi ya mtoi ni lazima.
Zawadi ya mtoi. Mtoi ndo nani?
Si mtoto. Kwamba Zari kumpatia yule jamaa zawadi ya mtoto, yule lazima 100%.
Okay. Hiyo yenyewe imeshatikiwa, imeshawekwa vema mapema sana.
Sema Zari anampenda sana huyu mwamba, so kumzalia nadhani itakuwa sio issue kwake.
Unajua kuzaa si makubaliano? Makubaliano ya watu wawili, mkishakubaliana ukikaa bana, mimi nataka, unajua mkaisha sema sasa kwa kweli mimi unajua watoto ninao na sitaki tena kupata watoto wengine, idadi yangu ni watoto wanne na watoto wanne ninao, kama mshikaji labda na watoto sasa mimi nataka tule tu bata mimi na wewe.
Hivi kuna umri huo eh?
Yeah, kuna mtu anasema alishajiwekea kwamba mimi asimiwe nikishafikisha watoto wanne, hata kama ni mama, kila mtu na mamake, hawa wanatosha kwangu mimi. Kwa hiyo nitabaki nitapata mwanamke mwingine ambaye nitazeeka naye kula tu bata. Fresh tu hiyo, unajua wapo wengi sana ndugu yangu hao. Na hata mimi nafikiriaga hivyo yani mke wangu kishafikia watoto kadhaa, inabaki sasa mke wangu hapa tuanze kula bata tu. Kwa hata kishafikisha watoto, hata kama kesho tu akazaa hata mapacha kwa mkupuo watoto wanaowataka, ambia funga kizazi mke wangu tuanze kula bata tu.
Watoto wangapi hao? Wasanii kijana?
Hiyo ni siri ndugu yangu, hiyo ni siri ya familia.
Unaweza ukarogwa.
Ndugu yangu, usifike hata huko. Kwa inabidi si idadi ya watoto wa 10 na kitu wanaowataka hao wakitimia, bata kinachofuata ni bata batani.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.